Sawa, tuzungumzie swala zima la kuibua miradi mbalimbali ambayo nimeona kisima na tutegemee kuona utaibua miradi mbalimbali katika mtaa wako wa Sabasaba.
Asante. Kisima kile kilikuwa kimekufa zaidi ya miaka 3 nyuma hapo, na nilichokifuata nilienda ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri ya mji Mheshimiwa Komote, akaniunganisha na MUWASA. MUWASA akatuma fundi pale, wamekuja wameangalia vifaa vinavyotakiwa, wakarudisha majibu. Meneja wa MUWASA akanijibu vile vifaa mna, lakini akanisaidia kuvitambua vile vifaa na gharama zake. Kwa hiyo nilichokifanya niliandika kwenye group pale kwamba tunahitaji wadau. Kwa hiyo akajitokeza Saidi Chambili akasema gharama zote za kisima hicho atazisimamia, lakini sio kisima tu. Mimi na wazo la kujenga ofisi ya mtaa.
Niliona uligusia.
Ofisi ile ya mtaa tumeshaanza mchakato na wananchi wamelizia.
Kwa mtaa ulikuwa hauna ofisi?
Hauna ofisi mpaka saizi, hatuna ofisi ya mtaa, lakini nimeshaanza mchakato, tumeandika muktasari na Mheshimiwa DC anao, na nahisi hata kwa mkurugenzi utakuwepo, na kama hujafika basi itakuwa ni uko kwa mtendaji bado wa kata, kwa maana ya process zile. Kwa hiyo tunategemea kujenga ofisi ya mtaa pale kwenye eneo la shule, kwa sababu tumeshuhudia maeneo mengi shule kwenye yani zinatumika kama uzio, wanajenga zile ofisi, jenga vibanda. Kwa hiyo sisi tunategemea tutajenga ofisi yetu ya mtaa kwenye eneo la shule, kwa sababu sisi ndo walezi pale na serikali ni hiyo hiyo, tutajenga pale ofisi.
So baada ya ofisi tutaibua vitu vingine.
Vitu vingine vipo vingi. Tunategemea kupata kikundi cha vijana kwenye mtaa wetu kwa ajili ya uzoaji wa taka.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo tutakuja kwenye shule zetu, kwa sababu sisi kama walezi na tumeshaanza, na nitumie nafasi hii kumshukuru mbunge Kembaki, amepeleka pale Sabasaba zaidi ya milioni 6, kwa maana amepeleka madawati shule ya msingi Mapinduzi, shule ya msingi Sabasaba, lakini vile vile ni muombe kupitia mfuko wake wa jimbo, sababu walimu walishanieleza, tumekaa nao, kuna changamoto shule ya msingi Sabasaba pale kuna upungufu wa ofisi ya mwalimu mkuu.
Haipo.
Haipo. Kwa hiyo tunategemea walishaanza jengo, kwa hiyo tunategemea wafunge renta, wakazie kozi za juu waweze kupaua. Lakini vile vile shule ya msingi Mapinduzi tunahitaji uzio pale, tunahitaji ofisi ya mwalimu mkuu. Shule ya msingi Azimio tunahitaji ukarabati, lakini na viti vya walimu.
Sawa. Mimi tukiwa tunamalizia kabisa, nataka nikupe nyota tano, nyota tano au watu wako watano ambao ni viongozi, hata kama sio viongozi tu, kwako unaona ni kama mentor wako, lakini pia wamefanya vitu vikubwa kwenye jamii. Usifanye kumpa mtu nyota kwa mtu kwa sababu amefanyia mtu kitu. Yani nataka uniambie viongozi wako watano au watu wako watano bora kwa sekunde 10 10. Namba moja tunaanza na nani? Namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano.
Asante sana. Cha kwanza mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais, cha kwanza Mama Samia kwanza kwa kufanya mabadiliko, kwa sababu yeye mwenyekiti wangu wa chama ngazi ya taifa. Kuona sisi wenye viti wa mtaa tunatakiwa kupiga kura zile za wabunge kufanya maamuzi, ni tofauti na kipindi cha nyuma, lakini vile vile ameruhusu hata mabalozi wale, umeona. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, lakini siwezi kumsahau Mheshimiwa Matiko.
Huyo ni wa pili.
Huyo ni wa pili.
Hapa nilijua tu.
Ni mtu ambaye kwanza, mbali na mambo mengine, ni ndugu yangu, ni mtu ambaye ananilea na hata mpaka leo hii kuna baadhi ya vitu akiona siendi sawa ananirudisha kwenye mstari. Lakini la pili ni kwamba nimshukuru Mheshimiwa Kembaki.
Huyo ni watatu.
Huyo ni watatu huyo. Kembaki amekuwa ni mtu ambaye tumefuatilia, anajitoa sana kwa watu, na mimi kwangu yeye ni mbunge wangu kwa sasa, kwa hiyo namshukuru.
Kwa nini kwa sasa?
Yeye ni mbunge wangu kwa sababu tunaona kwenye uchaguzi hatuwezi jua, kwa sababu kwenye chama tumempitisha mgombea urais, kwa hiyo hatuwezi jua. Kwa hiyo kama Mungu atamsaidia akarudi fresh, tutaenda.
Kwa nini Mungu amsaidie na binadamu simsaidie?
Haya ni tunaenda kwenye mchakato, uchaguzi una mambo mengi, na ukiangalia na hili sio kwamba nalificha au naogopa kulisema. Tarime tumeona watiania wengi wameanza kujitangaza mapema, si ndio? Ina maana wanamendea nafasi yake. Kwa hiyo na yeye asibweteke kwamba kinyang'anyiro lazima kiwepo, na tumeruhusiwa kwamba Ilikuwa ni nafasi moja tu kwa rais, lakini kwa wabunge na madiwani, kwa hiyo watu wafanye nini? Wajiandae kuvuta fomu.
Wanne.
Wanne, mimi niwashukuru labda wananchi wangu wa mtaa wa Sabasaba kwa kunipa nafasi hii, wameniheshimisha sana, na leo hii kuna heshima napewa, yani kufanya hata mahojiano na wewe ni heshima kubwa, ni kupitia kwa wananchi. Kwa hiyo leo usingeniita raia kwamba nije kuzungumza hapa, lakini la naishukuru familia yangu kwa ujumla.
tano,
Familia yangu imekuwa ikinitia moyo, na kama unavyoelewa siasa kwa vijana kuna wengine wanakuwa na kashikashi, kwani usifanye mambo yako, kwa nini? Lakini tunaamini kupitia watu wasikatishane tamaa kwenye familia nyingine huko. Kama unaona mtu anakubalika na jamii, mumtie moyo, msiwe sehemu ya ku. Kwa mimi naishukuru familia yangu imenipa mibaraka na mpaka sasa hivi niko hapa.
Mimi pia nikushukuru wewe mtazamaji ambao umetufuatilia. Mimi naitwa King Davi, asante sana.